Kwa nomination na tutaenda mchujo.
Thank you. Thank you.
Asante. God bless you.
Well done. Thank you. Thank you. Thank you. Alafu now. Mheshimiwa Kamene na Senator wapatiwe microphone. 1 minute, 1 minute. Inywe mwezi kuna twendete. Patia Mheshimiwa Kamene na Mheshimiwa Senator microphone. 1 minute tafadhali. Thank you. Thank you.
Halo, halo, halo. Andu ma Mbiuni mwĩ aseo, mwĩ aseo yingi. Koni mwikie nesa mwoka.
Vuvuzela, vuvuzela, vuvuzela tafadhali, vuvuzela chini.
Koni mwikie nesa mwoka. Mwoka nundu wa Kalonzo. Ainonga.
Ongea mama, ongea. We have no time.
Ni mwatelele mbaito. Muma tene matu mwai wa 2027 mukanyuve Kalonzo mumwikie kivilani Kenya yonthe niyitikilile niwe na muikakengwe ni mundu na andu ala meuta chama kingi kumuleane namo tiw'o mbaitu. Arambe, arambe. Nakwa ndiaza mukandanania naume. Asante athimwai.
Thank you, Senator. Mama County.
Harambee! Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Maitũ ma Mbiuni tĩmũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũka kwa wingi na ĩndĩ solidarity ĩla mwatwonia na aeni maitũ ekai tũmanenge mwanya matũkethie na tũiendeea na ũmwe nyeneasya no Wiper. Asante sana.
Mheshimiwa Robert Mbui kwa niaba ya ile timu ya wabunge. He is a majority leader in the National Assembly. Makofi kwa Mheshimiwa Robert Mbui. Thank you. 1 minute. Microphone. Microphone apatiwe. Thank you. Iko wapi hiyo? Kelly na microphone. Thank you. Thank you. 1 minute.
Aya, asante. Harambee! Aya, vuvuzela tupunguze kidogo tafadhali, tupunguze vuvuzela kidogo. Mbaitu nenda tueleanwe nyenukamite vata National Organizing Secretary wa chama kitu cha WPF, Wiper Patriotic Front, na nienda mubundisi ongezi ya chama nasia WPF muyasia Komboa Kenya. WPF, WPF cha mwana andu ala mewokoa Kenya maiva onthe. Ngai namwathime, asante sana.
Thank you. Yule kijana mdogo, chairman of the university chapter, Wiper Patriotic Front. Ako wapi kijana alikuwa anabeba bendera ya chama? Anaitwa Peter. Where is that little young man? Kijana mdogo. Ako wapi alikuwa anabeba bendera ya chama? Na ako na msichana mwingine mrembo. Kuja hapa, kuja. University chapter ya Wiper. Kwambia bwana.
Harambee! Harambee! Nikisema Wiper unanipea komboa Kenya. Wiper! Wiper! Kule kwetu mlima wamesema ni one term. Hapa Ukambani mnasemaje? Hapa Ukambani mnasemaje? Gen Z nione one term ya Ruto.
Thank you. DCP Senator kutoka Kakamega.
Bas, asante, asante Vuvuzela, asante.
Vuvuzela mweketi chini. Thank you.
Thank you.
We have 1 minute.
Mimi ningependa kuwakumbusha msisahau kwamba mwaka wa 2024 na mwaka wa 2025 William Ruto alituma polisi wapige vijana wetu risasi na akawaua.
Ningependa kuwakumbusha kwamba Gen Z wa kwanza, yule ambaye aliuliwa na William Ruto, anaitwa Rex Masai na ni Mkamba wenyu. Mimi ninaomba tafadhali huyu William Ruto, kwa sababu yeye amekuwa muuaji wa vijana, tunataka in 2027 William Ruto ni one. Jambo la pili, mumeona William Ruto kupitia PS wake Raymond Omolo, yeye ameanza kutengeneza magoons ati atafute viongozi waende wapigwe mahali wanapatikana. Mumeona seneta wa Vihiga, Seneta Osotsi, alipigwa na goons ambao wameundwa na Raymond Omolo. Mimi ningependa kusema leo hapa kuna video ya MCA wa kule Lakisama ambaye ni rafiki wa Raymond Omolo, inaonekana akiongea na vijana, akiambia hao vijana, ninawatuma mchinje watu, ninawatuma mdunge watu visu. Ningependa huyo MCA, if William Ruto, you are serious about abolishing goons in this country, tunataka huyo MCA Honorable Ringo wa Lakisama ashikwe kabla leo jioni. Asiposhikwa huyo MCA Ringo asiposhikwa, sisi tutaambia wananchi mahali popote munaona huyo MCA wa Lakisama akamatwe na Raymond Omolo pia yeye aingie ndani.
Thank you, thank you, thank you, Mheshimiwa. Time, time.
Party leader kidogo. Jambo la mwisho, mimi nawaomba tafadhali, dunia nzima imekubaliana kwamba William Ruto anaenda nyumbani. Mimi nataka mjue kwanza, kwa hii timu tunaenda kuchagua mtu mmoja, na huyo mtu atachaguliwa. Mimi naona huyu Kalonzo, angalia vile anakaa, anakaa kama rais ama kaka ika rais? Anatosha ama hatoshi? Wangapi wanasema Kalonzo, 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 Kalonzo? Sasa wacha niwaibie siri nyinyi Wakamba, wacha niwaibie siri, kwa sababu William Ruto ameona kwamba huyu Kalonzo ndio tisho yake, ameamua anunue viongozi wa Kamba, wanunue viongozi wa Kamba wakuje wasaliti huyu Kalonzo. Mbunge wenyu wa hapa, yeye ndio amenunuliwa wa kwanza. Munajua jina yake? Mimi nataka kama mnaheshimu Kalonzo, kama mnaheshimu kiongozi wenyu, kama mna support Kalonzo, nataka huyo Kawaya apigwe short wire aende nyumbani. Aende asiende? Apotee asipotee? Mimi nauliza, huyu jamaa anaitwa nani huyu? Kasoa. Mimi nina swali mbili. Ukiweka huyu Kasoa hapa na uweke Kawaya hapa, nyinyi mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Swali ya mwisho, swali ya mwisho. Leo hii mkienda hapa kwa polling station mupate sura ya Kawaya na umbwa, mtapiga nani kura? Mtapiga nani kura? Hebu tuone watu wa umbwa, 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 umbwa.
Nitakaribisha the principals. Tuko na wageni wengi wa Mbiuni mataabika hapo. Mkwenda mona? Ya, sasa we will just move very straight. Mheshimiwa Lenny Kivuti, leader wa chama cha BAS. Alikuwa senator wa Embu, sasa ndio huyo amefika Mbiuni. Karibisheni Lenny Kivuti.
Haya, haya. Hey.
And gentlemen, we have another 3 stops.
Hey. Baitũ Mbiuni mwĩ aseo. Mwĩ aseo ĩngĩ. Nĩ mũkwenda ũsumbĩ. Ũsumbĩ nĩ mũkũwe tamonia mũsumbĩ ũrĩa mũkwenda.
Wa mundu kwenda Kalonzo atuike musumbi wa Kenya. Monie na njara. Harambee! Harambee! Unajua Wiper wanasema Wiper komboa Kenya. Hata basi tunasema komboa Kenya. Hata chama ingine DCP tukomboe Kenya. Sisi zote tumekubaliana tukue pamoja, tuwe kitu kimoja, ndio tukomboe Kenya. Nimombewa, nimombewa, na tutikwenda msaliti. Kethirwa mundu ni msaliti, aende, aende.
Thank you. Thank you. Mukwigua Kiembu na Kimbe.
Asante sana.
Mukwenda kuiwa mombe nake. Usi Mwembu. Mukwenda kuiwa mombe. Lakini kijana John Chalo alikuwa anabeba ujumbe wa JC wote. Wamefunikia. Wetu huyo. Asante. Hii nyinyi ndio nitawatengenezea nchi. Nitamwita Brother Justin Bedan Muturi. Alikuwa speaker, alikuwa speaker wa National Assembly, alikuwa Attorney General, alikuwa waziri. Huyu jamaa, I keep on saying, anaweza kuongoza hata continent ya Africa. Justin.
Mbiuni oye! Kumbe mlikuwa mmefika mpaka kule. Hata naona kiongozi haku akiwaona vizuri. Harambee! Ya, nitasema maneno machache tu. Kwanza, jana mumemsikia huyu rais anaitwa William Kipchirchir Arap Ruto akizungumza pale kwa County Assembly ya Nairobi akisema ati hata Ikulu ati iko katika karibu na mto, ati atabomoa. Mlisikia akisema hivyo? Nwese nondo no manyie ke kende. Nwese kila kiende ko Kenya. Yundenda tuwefika kondo kwema. Tunamwambia wewe William Kipchirchir Arap Ruto, kwa sababu tunajua kila tukisikia unasukuma jambo unakuwaga na nia ya wizi. Sasa unajua anaitwa Arap Mashamba. Kwa sababu anaitwa Arap Mashamba, sasa hata shamba ya Ikulu ya State House ameanza kuimezea mate, kwa sababu anajua bayo lole baandikiwe mene mene teke usumbe kata wa thelatiwo. Harambee! Mimi nataka kuwaomba tu jambo moja, kwa sababu William Ruto ni yeye kwa mdomo yake alisema watoto wapigwe risasi mguu. Mimi nataka kuwaomba watu wa Mbiuni, sisi tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka ujao, na sisi tutalipisha kisasi. Sisi hatutapiga risasi kwa kichwa, sisi tunapiga risasi moja ya kura ile tuko nayo. Mimi niko kadi, nyinyi mko kadi? Hebu nione wale wako kadi, wako kadi, wako kadi. Harambee!
One time.
Tutakuja kuwasalimia kwa sababu mimi ni jirani kidogo hapa. Ndono mwewa no nene na kikambo kinini. Tiwo ngoka tunene muno. Asante, Mungu awabariki.
Thank you. Kabla kumwalika ndugu mwingine, wacha niseme 2 points. Point ya kwanza, hatutakubali wewe Ruto ufanye Kenya kama Haiti. Haiwezekani kuwa ukiingia hata kwa mji Nairobi, wewe unafuata na magoons. Nairobi sasa iko na magas, wale watu wanaweka kitu hata kwa shingo because wamepata hiyo tabia mbaya. Permanent Secretary wako, Principal Secretary Omolo, badala ya kuhakikisha usalama wa wananchi na viongozi, Anawafanyia yale alifanyia Senator Osotsi. Tulisema haitoshi kwamba umeshika watu wanne magoon kule Kisumu. Kwanza hakikisha huyo Raymond Omollo anawacha kazi mara moja. Asipofanya hivyo, naamurisha wakili Njiru na timu yetu tuanzishe private prosecution. You cannot have the man charged with the responsibility of guaranteeing the peace of the citizens of this country being the chief perpetrator and being the chief goon. It will not happen in democratic Kenya. Na kwa hivyo tuko tayari tuwapeleke nyumbani, ama sivyo? Waende wasiende? Waende wasiende? Ya pili, William Ruto, the whole nation is united, united with one clarion call, because you have failed the democracy test. You have failed the integrity test. You have failed the governance test. You have failed as a leader. You have even failed on our foreign policy. You will then serve. In fact, you'll be very lucky wananchi wanakukubali ati ukamilishe one term. Ungekuwa one half term, ama sivyo? Jamaa, huwezi kusema watoto wapigwe miguu. Hakuna rais duniani. Na Kenya inajulikana kwamba the most corrupt leader duniani alikuwa yule Assad wa Syria. Aling'olewa mamlakani akakimbilia Urusi. The reigning champion, because he was number 2, ni William Ruto. Tunawezaje kama wananchi kuwa na kiongozi wa aina hiyo ambaye kila anafanya? Mimi niko mahakamani Alhamisi ijayo kusema Ruto, you will not sell Safaricom. Niko ready kwa mahakama. We are going to face 3 judges. Unajua mimi sasa nafurahia, mimi ni wakili. Hii ndio ile kazi nafurahia zaidi. Because when I was vice president I couldn't go to court. Mimi nataka tuseme tunakataa hiyo Safaricom, M-Pesa hii yote ikiuzwa, hiyo ni mali ya Ruto sasa. Tutakubali hiyo? Wangapi wanasema tunakataa na Safaricom, tunasafaa na Safaricom? Yaani mjamaa, that is a message kutoka hapa Mbiuni. Nataka niwahakikishe watu wa Mbiuni, watu wa Mwala constituency, tutahakikisha there's free and fair nomination. Of course inasaidiana sana, siku hizi tunaweza kutumia even AI, inaitwa artificial intelligence. Tukiona jamaa ako mbele sana, tunaweza tukawakalisha chini, kama ni MCA, kama ni MP, msipokubaliana tunafanya nomination, tunapiga kura. Tutafanya hiyo. Kwa hivyo mimi nataka niwahakikishe safari hii nye ndikwenda kusia mujumbe wa Mwala constituency. Kalonzo president wa Kenya, eve mujumbe wa Mwala ni wa Kamii. Hiyo itakuwa sawa sawa kweli? Wangapi wanasema itwalio boa Kamii, boa Kamii, kitwalia kabisa. Thank you. Sasa nitamkaribisha ndugu mwingine ambaye alitusiwa bure tu na Ruto. Ruto akiona hii team halali. Kusema kweli halali. I forgot to show Mheshimiwa Mwafrika, mjumbe kutoka Roysambu. We are all here. Sasa Fred Okengo Matiang'i. Thank you. Just a few minutes, ndugu, we still have to do 3 more.
Mbiuni hamjambo, mwanseo inge. Sasa mimi sina mambo mengi, nafurahi sana nimefika hapa siku ya leo na hawa ndugu zangu na dada yangu huyu gavana, na mmeona nimeandamana hata na viongozi wengine tumekuja nao kutoka Kisii. Kisii ni kilomita karibu 800 kutoka hapa. Huyu ndugu yangu alitutembelea hivi karibuni, kiandamana na hawa viongozi wote, tukazunguka pale, tukakaa siku tatu, tukaongea na vijana pale na wazee na akina mama, wakanieleza tuende tufanye kazi pamoja, tuungane kusaidia kukomboa nchi yetu. Tulipomaliza safari, wakaniambia moja kwa moja enda mpaka Mbiuni kwa Kalonzo wa Musyoka ili uongee naye pia, muungane pamoja.
Hebu nione wale ambao wanasema tuungane pamoja tukomboe Kenya. Asante. Mimi ni Deputy Party Leader wa chama cha Jubilee kinachoongozwa na Mheshimiwa Uhuru Kenyatta. Mnajua ile kazi tulifanya. Hatuna wakati leo, nataka kuwaeleza mambo mawili. Wananchi, tafadhali munisikize. Huu si wakati wa kawaida na uchaguzi ambao tunaenda si uchaguzi wa kawaida, kwa sababu nchi yetu, hali ya uongozi wa nchi yetu ni mbaya, na nchi yetu inaenda kwa direction mbaya kwa sababu ya mambo yale yote ambayo tumeongea hapa. Mashirika ya serikali inaporwa, wizi wa mali ya umma na usimamizi mbaya wa usalama katika nchi yetu. Wananchi, mkiona kiongozi ambaye amechaguliwa na wananchi na ako na bodyguard anapigwa mchana asubuhi hadharani watu wakiona, wewe mwananchi wa kawaida uko na usalama? Hapana. Hawa ndugu zetu wako katika uongozi, kazi ya kuongoza nchi yetu imewashinda. Walitafuta uongozi, lakini badala ya kuongoza wameingia uporaji, wanapora nchi, wameshindwa kupanga nchi yetu. Watoto wetu wa grade 10 wengine hawajaenda shule. SHA inafanya kazi hapa Mbiuni? Basi nyinyi ndio mnajua haya maneno. Hiyo ndio sababu sisi tunataka uongozi, kwa sababu tunataka kubadilisha maisha ya nchi yetu. Mwisho kabisa, tunataka kufanya kazi sisi wote pamoja. Hii safari ya mabadiliko haiwezi kukamilishwa na mmoja wetu peke yetu. Haiwezi kuwa eti mimi Fred Matiang'i mwenyewe ndio naweza kukamilisha hiyo safari peke yangu. Haiwezi kuwa eti huyu ndugu yangu Kalonzo Musyoka ndiye anaweza kukamilisha hiyo safari peke yake, ama Eugene Wamalwa, ama Muturi, ama Riggy G. Lazima sisi wote tuungane pamoja, na tukiungana pamoja, tafadhali wananchi, msipotoshwe na msiletewe hii mambo ya kasumba ya ukabila, ili tugawanywe tena tushinde kutoa uongozi mbaya ambao unaharibu nchi yetu. Tafadhali ninawaomba tuungane pamoja, tukomboe nchi yetu na tuwe na matumaini kwamba msife moyo, tutabadilisha serikali, tutatoa uongozi mwema na tuko tayari kuongoza nchi yetu. Wangapi wanatuunga mkono tuende mbele tuongoze nchi yetu? Asante sana na Mwenyezi Mungu na awabariki.
Thank you. Thank you ndugu Fred. Sasa nitawaita kijana mtoto wa Ingo. Alikuwa waziri wa maji, waziri wa ulinzi, kijana Eugene Wamalwa. Je, huyo kutoka Ingo. Very briefly now.
Mbiuni oye! Taka tu maswali matatu niwaulize. Hapa Mbiuni mko one term? Nani ako hapa na ako one term? Kwa mikono one term. Sisi kusema one term lazima tuwe na kadi. Swali la pili, mko kadi? Mimi Wamalwa niko kadi. Je, nyinyi? Hebu nione mikono mnaosema niko kadi. La mwisho, Kenya nzima iko hapa, iko na Kalonzo. Tumekuja hapa Mwala kuwauliza watu wa Mwala, muko na Stephen Kalonzo Musyoka? Hebu nione wale watu wa Kalonzo wako hapa. Sisi twataka tushikane wote vile mmetuona, tukomboe taifa letu. Wale waliopewa majukumu wakasema bottom up, pesa mfukoni, hawakumwambia ni mfuko wa nani, si ndio? Hapa Mbiuni waliweka pesa mfuko wenu kweni? Sasa pesa yote iko kwa mifuko yao. Juzi wameshikwa na milioni 500 na ni vijana wadogo, watu wa mkono wa Kasongo. Sasa imagine ile pesa, pesa nyingi sana. Hiyo ndio sababu tumesema tusipotoa huyu jamaa, tusimamishe ufisadi na uporaji wa mali yetu, akipata term ya pili, there will be no country left. So lazima sote tushikane, komboe Kenya. Tukisema Wiper, tunasema komboa Kenya. Wiper, DAP, DCP, DP, Mbas, PDP, PLP, Jubilee.
Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya. Komboa Kenya.
Hebu nione wakombozi wa Kenya hapa.
Komboa Kenya.
Sana, Mungu awabariki.
Thank you. Sasa nitamwalika cousin wetu Mheshimiwa Rigathi wa Gachagua. Hey.
Mbiuni oye! Andũ a Mbiuni mwĩ aseo? Mwĩ aseo ĩngĩ? Mwĩai nĩ mũseo na mavinda onthe. Andũ aitũ mũrĩega? Andũ a Kalonzo wa Musyoka, hawa ni watu ya Kalonzo Musyoka. Huyu wako hapa, my cousin. Nyinyi ni watu ya kuzo wangu. Hi cousins. Hi kuzo. Hi cousin. Makazini wapendane wasipendane? Makazini watembeleane wasitembeleane? Makazini watafute serikali pamoja wasitafute? Makazini wafukuze Kasongo wasifukuze? Asante sana Mbiuni, mimi mnajua ni mtu ya DCP. Si mnajua DCP? Kazi yake ni gani? Kazi yake ni gani? Kasongo alikuwa mlimani, nikamwambia Kasongo na hiyo masikio kubwa, sikiza ground. Si ndio? Kasongo asikize ground asisikie. Sasa mimi nimekuja kusikiza ground Mbiuni kwa sababu iko hii mjumbe wenu anaitwa Kawaya. Aliniambia ati hapa ati hampendi Kalonzo. Yeah? Ati hamtambui Kalonzo. Ati nyinyi ni watu ya Kasongo. Ati yeye ndiye mwenye kusema. Na ati ameamua kama kiongozi ya Mwala ati watu ya Mwala ni watu ya Kasongo. Ananiambia huyu Kawaya ati wamekubaliana na Kasongo ati yeye ndiye kiongozi wa Wakamba. Eh? Sasa wacha nisikize ground, si ndio? Hapa Mbiuni, hapa Mwala mnasemaje? Ati mnasemaje Mbiuni? Ati Mbiuni mnasemaje? Ati harambee! Wewe Ruto wewe, wewe Kasongo, wewe Kaongo, wewe Zakayo, wewe King'ei, wewe muuaji, wewe mtu ya Singapore, wewe adui ya Wakamba, wewe mtu ya kutenga. Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Kasongo aende asiende? Si unajua mimi nilikuwa mtu ya Kasongo. Alinidanganya na Biblia. Sasa yeye anasema Bwana asifiwe, nikasema amen. Si nyinyi ni Wakristo? Lakini inaonekana nyinyi Wakamba mlijua hii Kasongo hapana mtu mzuri. Sisi kwa nini hamkuibia sisi siri na sisi ni kazi ni yenu? Sasa huyu Kasongo nikiwa na yeye nikamuuliza hii Ukambani tufanye nini? Akasema achana na hii Kalonzo. Mimi William Ruto, kulingana na vile mimi najua, mkubwa ya Wakamba, kiongozi ya Wakamba ni Kawaya. Ni madharau si madharau? Ati Kasongo umeangalia hii Wakamba, umewapima yote na madharau yako unasema ati Kawaya ndio mkubwa wa Wakamba. Si ni madharau? Sasa siku moja mimi nimekaa na huyu Kasongo na Kawaya. Na hii Kawaya yako fitina. Hii mtu na ni kadogo mwili, lakini fitina imejaa kwa kichwa. Ati anaambia Kasongo nikiwa hii Kalonzo wachana naye, ni mtu bure. Hakuna kitu anaweza, hakuna kitu anajua, Wakamba wapendi yeye, wachana naye. Wewe Kasongo ndio kiongozi wa Wakamba. Kasongo anaweza kuwa kiongozi wa Wakamba? Ni ujinga si ujinga? Sasa mimi nauliza watu ya Mbiuni, mumeamua tufukuze Kasongo? Sasa kama mnafukuza Kasongo, kwetu tunasema unaua nyoka pamoja na mayai. Kwa sababu ukikosa kuua mayai itatoa tunyoka ingine kidogo. Kwa hivyo mkifukuza Kasongo, huyu Kawaya waende na yeye aende Sugoi. Kawaya aende asiende? Kawaya aende asiende? Ni msaliti si msaliti? Nyinyi Wakamba, watu yangu, my cousin, kama mnataka huyu Kalonzo afaulu, mumuondolee wasaliti, si ndio? Kwa sababu wasaliti watamuhangaisha, watauza yeye, watauza jamii. Kwani hapa mmekosa kiongozi ya Mkamba kuongoza watu ya Mwala? Watu ya Mwala hamuna kiongozi, hamuna kiongozi mwaminifu.
Hamwezi patia Kalonzo kiongozi? Ako wapi? Ako wapi? Anaitwa nani? Anaweza hawezi? Ainuliwe asiinuliwe? Apewe asipewe? Nyinyi watu ya Mwala, naomba nyinyi nikiwa your cousin, tafadhali naomba nyinyi mbele ya Mwenyezi Mungu mkuwe na huruma na kiongozi wenu, mumuondolee msaliti, mumtafutie kiongozi atamsikiza, atamupatia heshima, atamfuata, atakuwa mwaminifu. Muko tayari? Wangapi wanasema Kalonzo apewe kiongozi mwaminifu? Akakuta kila boma iko na mzee wake. Hapa Ukambani iko mzee, iko mzee ya boma, anaitwa nani? Pale mlimani mimi ndio mzee ya boma. Akafika kwangu. Unajua pale sisi tunafanya biashara na yeye. Tumemalizana na yeye. Akitaka tuende mkutano yake 3,000. Akitaka tupige makofi 2,000. Akitaka tucheke tumuoneshe meno tunaongeza 2. Hata mazishi tunamlipisha kuwa na yeye. Sasa kulikuwa mbunge hapo ameaga dunia. Kasongo akasema atakuja. Wananchi wakasema sisi kama Kasongo anakuja hatuendi huko, tulipwe kwa sababu tunaenda kusikiza uongo. Na hii kusikiza uongo ni bei kali. Kwa sababu tunajua ni uongo, lazima tuli. Maana akatoa milioni 15. Watu wakawekwa mabasi, wakawekwa, wakasikia ninakuja. Sasa unajua hii Wakikuyu ni wajanja. Wanaambiwa nyinyi mtaenda pale kushangilia Kasongo. Mnatakaje? Tupewe pesa. Wakapewa. Sasa mwenye kuwapea pesa akiondoka wakasema hii Kasongo ametusaidia. Ametupatia pesa, tuende pale tukashangilie mtoto wetu Riggy G. Si ndio? Watu wakafika wakajaa pale. Sasa Kasongo vile ametoa milioni 15 anafikiria ni watu yake. Alikuwa amesema siwezi ongea huko. Wakikuyu akamwambia we, kama Riggy G haongei hapa utoke we. Kasongo akaigiza baridi. Akasema pea Riggy G. Nikapewa microphone. Nikajua bas, hii mtu nimengoja siku mingi. Nikajua hii mtu nimengoja siku mingi. Nikamwambia we Kasongo, we ni muongo. Akachukua chupa ya maji akameza. Si ndio? Nikamwambia Kasongo, umezoea kutukana Wakikuyu ukienda kwa Wajaluo. Usijaribu kutukana Wakikuyu. Watu wakapiga makofi, akachukua chupa ingine tatu ya maji, akameza, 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 akameza. Kabla nimalizane na yeye chupa 17 na ngapi? 16 bottles iko kwa mwili ya Kasongo. Si ndio? Na anaogopa kwenda pale kujisaidia kwanza. Anaona akienda nitamlima zaidi. Kasongo angaishwe asiangaishwe? Na unajua pale kwetu hatutaki wasaliti. Pale kwetu. Sasa akapanga ati mtu ya kuniita ni mjumbe ambaye ni msaliti. Alijaribu kuniita, wananchi wakamwambia kwenda, huwezi ita Riggy G. Wewe ni msaliti. Kasongo akasema tufanye nini? Labda iwe Wetangula aite Riggy G. Nikasema hapana. Hii Wetangula ndio msaliti zaidi. Ameharibu bunge, amekuwa youth winger ya UDA. Ile bunge ya kitaifa ameikosesha heshima kwa sababu ni youth winger ya UDA. Sasa Kasongo akatumana, uliza Riggy G ataitwa na nani? Aitwe na Kindiki. Nikasema hapana, siwezi itwa na Soprano. Hata sauti ya kuniita hana. Si ndio? Ni fire si fire. Ni noma si noma. Ni Soprano si Soprano. Riggy G anaweza itwa na mtu kama hiyo? Nikasema niitwe na gavana. Sasa gavana akaniita, ni mtu yetu. Sasa mimi nikanyorosha Kasongo. Sasa nyinyi tukubaliane, mwaka ujao mimi niko kadi, je nyinyi? Mimi niko kadi, je nyinyi Wakamba? Tutembee na my cousin hapa. Tuende pamoja. Tutafute serikali. Mimi nataka kuhakikishia nyinyi hapa, my cousins, tukienda na Kalonzo na nyinyi mshikilie, tutarudi nyumbani na heshima. Hatuwezi rudi bure. Si ndio? Si huyu Kalonzo ameenda kuita na Raila miaka mingi. Si amerudi bure? Si sasa ako na Riggy G? Si tuende tutafute.
Mtatushikilia nyumbani na Kawaya na Kawaya na Kawaya. Na kwani iko wamama hapa? Iko wamama? Hii Kawaya simupigie ndulu, ni mtu mbaya ya kuuza jamii. Pigia ndulu tena. Bas, akwende kabisa. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja Wamunyoro? Na huyu gavana Wavinya? Eh? Na huyu gavana Wavinya apewe asipewe? Na huyu mama Kavindu senator, mama wa maana, apewe? Na huyu mama county Joyce Kamene, mama ya maana sana, apewe? Mshikilie Kalonzo, mpatie watu ya maana. Huyu Joyce Kamene ni mama wa maana. Huyu Senator Kavindu ni mama wa maana. Huyu Wavinya ni wa mama, hii wa mama yenu ni wa nguvu. Tuwapigie makofi wa mama. Nyinyi mko chama gani? Mko chama yenu ni gani? Simutoe kofia nione Wiper, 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 Wiper. Bas, maneno ndio hayo. Mtakuja kunitembelea Wamunyoro? Mtakuja? Mtakuja siku gani? Haya, asanteni sana, thank you.
Thank you Mbiuni. Wavinya, nasikia kuna barabara unataka ujenge unganishe Mbiuni na Kangundo, tigo? Hiyo kazi hata ukichelewa tunafanya tukichukua, sio? Lazima tufanye hiyo. Thank you. Thank you so much.